Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, tukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Hussein ambaye anazidi kuwa na sisi na kutuelezea au kukuelezea wewe mpenzi mtazamaji masuala mengi kuhusiana na dini, na kama tunavyojua tunaangazia swala zima haswa la mahusiano ya Karbala na Bibi Zainab, na insha Allah katika mada yetu ya leo tutaangazia vipengele muhimu kwenye hotuba ya Bibi Zainab na malengo yake. Ni kwamba tunaangalia kwanza hotuba yenyewe ilikuwa inasema nini, alafu vipengele ambavyo sisi tunafaa kuvifahamu ama ni muhimu kunradhi, ama ni muhimu kuweza kujua kuhusiana na hotuba hii na ilikuwa na mshiko gani ama ilikuwa itaacha athari gani, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena Sheikh.
Nashukuru sana.
Naam, bismillah.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam, tunaangalia kwenye hotuba ya Sayyida Zainab alipokuwa Kufa na alipokuwa Sham.
Ndiyo.
Tunajua kwamba Sayyida Zainab walipotoka Karbala walipitia Kufa na wakaenda hadi Sham kwa Yazid. Walipofika Kufa, kwa sababu Kufa ndio alikuwa makazi ya gavana Ubaidullah bin Ziyad alikuwa anaketi kule, na walipofika kule Bibi Zainab aliona kwamba kuna fursa, kuna nafasi ya kuongea na wale watu wa Kufa, kwa sababu tunajua watu wa Kufa kama kawaida walimfanya vipi Imam Ali na walimfanya vipi Imam Al-Hasan. Kwenye hali zote hizi waliwageuka maimamu ambao walikuwa nao, baada ya kuwa kwamba wao maimamu walikuwa wamewatrust, wamejenga trust kwao, wanaamini kwamba hawa ni watu wao. Na ndio sababu Imam Ali kwenye nini yake uongozi wake alibadilisha makao akayapeleka Kufa ili aende aketi na watu wa Kufa, lakini tunaona baadaye walimfanyia nini. Kwa hivyo Bibi Zainab aliona kwamba ni vizuri aongee nao ili awaeleze nini ambacho wanafanya na hao ni kina nani walipofika Kufa. Kwa hivyo kabla hatujafika Sham kwa Yazid, kuna khutba ambayo Bibi Zainab aliitoa kule Kufa ambayo ilikuwa na sehemu, tunaweza sema sehemu kama tatu hivi. Sehemu ya kwanza Bibi Zainab alianza kwa kuwaeleza. Mwanzo alianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye hotuba zote alianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaeleza wale watu ambao wanatoa hotuba kwa ajili yao, kueleza ukweli, uwasilia, yani hao ni kina nani, kwa sababu kabla ya hiyo kuna propaganda ambayo ilikuwa imeenezwa kwamba, na ilianza kuenezwa kutoka kitambo hadi muda nyakati za Muawiya, kwamba hao ndio viongozi na atakayeleta mchezo nao ina maana anatoka kwenye uongozi, yani anatoka anapigana na uongozi. Na kwa sababu Yazid alipochukua uongozi, watu wengi walikuwa wanajua kwamba yeye ni Amirul Mu'minin, kwamba Imam Hussein kutoka kwa ajili ya kukataza maovu ambayo alikuwa anaeneza yeye, kwamba Imam Hussein ametoka dhidi ya uongozi ambao upo. Sasa Imam Hussein ndiye ana makosa. Sasa hiyo ndio propaganda ambayo ilikuwa imeenezwa. Kwa hivyo Sayyida Zainab alitaka kuonyesha ukweli kwamba nyinyi mwanzo ni kina nani, watu wa Kufa. Na kuna baadhi ya vitu, baadhi ya sentensi ambazo alikuwa anazitaja. Kwa mfano alipoanza kuongea nao, alianza ya ahla al-Kufa, ya ahla al-khadr wal makr, yani watu ambao they don't keep their word, yani wanaenda kinyume na mambo ambayo wanasema. Na alitaja sifa nyingi. Hizi sifa zote zilikuwa zinaonyesha uasilia wa watu wa Kufa. Na akalinganisha, akafika mahali akaanza kulinganisha Nyinyi ni kama, nyinyi ni kama. Na sana sana amelinganisha watu wa Kufa na wakati wa Mtume, wakati risala inashuka. Tunaona kwa mfano kuna nini moja, kuna tashbihi moja ambayo alitoa, antum kamara ala diman, kamara ala diman, yani hao watu wa Kufa ni kama mara, yani sehemu ya kujunga, ya kuchunga, sehemu ya kuchunga ng'ombe. Yani nyinyi ni kama wale ambao kazi yenu mnakula tu kwenye diman. Diman ni sehemu ambayo kuna iko very fertile, lakini kitu ambacho kinafanya iwe fertile ni nini? Ni uchafu. Ni uchafu ambao uko pale chini. Yani ukiwa mbali unaona hii sehemu iko sawa, ile mimea ambayo inamea na mandhari mazuri, lakini fika karibu uone ndani kuko vipi. Kwa hivyo Lady Bibi Zainab aliwalinganisha na haya mandhari kwamba ukiwaangalia kwa nje nyinyi ni watu wazuri, nyinyi mnaonekana kwa mionekano mizuri, lakini sasa kuja ndani ujue kwamba nyinyi ni kina nani, ndio tutajua kwamba nyinyi you keep promise, nyinyi ni watu ambao wana fitna, mmeeneza fitna katika hali tofauti.
Nadhani hiyo fitna hiyo inayoendelea ni fitna ambayo imekuja ikiendelea ikiendelea mpaka katika zama hizi. Kwa sababu hauwezi sema ama ukakaa ukasema kwamba Washia ndo walimuua Imam Hussein, na wao labda kupiga vifua ni kwamba wana feel guilty. Haimaanishi waliomfuata walikuwa watu wa Imam Hussein. Ni kwamba watu wa Imam Hussein nadhani walienda na Imam Karbala. Walikuwa naye, kwa sababu kama kweli Imam alikuwa ndio anajulikana atakufa, nadhani pia watu wa Madina walikuwa wanamfahamu Imam Hussein.
Ni kweli.
Walikuwa na uwezo wa kumsaidia Imam Hussein.
Ni kweli.
Lakini walimsaidia? Hawakumsaidia. Watu wa Kufa ilikuwa ni tofauti. Walimtaka Imam Hussein kama vile vile walimtaka Imam Ali, ndio walimtaka Imam Hussein.
Ni kweli.
Walikuwa na ajenda zao. Maana wote walivyoambiwa kuja mbele ambaye Imam Hussein akiita nani ambaye atanisaidia, hakuna mwenye alikuja mbele kumsaidia isipokuwa watu wake wa karibu ambao walikuwa nao, maswahaba wake ambao walikuwa nao ndio waliweza kumsaidia. Bi maana watu wa Kufa sio kwamba mtu akikufuata nyuma basi ni mtu wako. Hapana. Kwa sababu lazima awe na matendo yako, afanye vile unavyokuwa wewe, ndo atakuwa ni mtu ambaye anakufuatilia vizuri. Lakini kando na hilo, bi maana si mtu wako. Maana watu walikuwa ni wengi, huwezi sema watu wa Kufa wote walikuwa watu wa Imam Hussein. Hapana.
Ni kweli. Yeah. Alafu tukiona kwamba hawa watu wa Kufa Imam Hussein akiuawa, si walikuwepo?
Walikuwepo.
Si ati walikuwa hawaoni. Kuna watu ambao walikuwa wanatoa nini hadithi ambazo mambo ambayo yalitokea Kufa. Walikuwa wanaona mambo ambayo yanaenda.
Nadhani pia ni kitu ambacho kinafaa mtu akae chini ajiulize, kwa sababu tayari Muawiya alikuwa ashamwambia mtoto wake jihadhari na Imam Hussein.
Ya, ni kweli.
Na kama alishamwambia hivyo, Yazid lazima angepanga huko mbele, na alikuwa ashasema kama Imam Hussein atoi bai'a ni kwamba nini, muweni
uongozi wako haupo. Ni kweli.
Mummalize na mshingo, obvious mtamkata, maana ruli yao ilikuwa mtu yote ambaye ataulizwa katika uwanja anakatwa shingo, wanaanza kuizungusha.
Ni kweli. Kwa hivyo hivi vitu ambavyo vimetokea Karbala na kule Kufa kwa watu wa Kufa wote, kwamba ni tabia ambazo walikuwa nazo. Tunaona hao ndio waliita Imam Hussein, lakini hawakusimama nao hawakusimama na Imam Hussein.
kabisa,
Kwa hivyo Lady Zainab, Bibi Zainab alikuwa anataka kuwaambia kwamba nyinyi mko hivi hivi hivi, tabia zao ni zipi?
Huu ndo ukweli. Ndio.
Wamefanya mpaka mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume ameuawa na wanaangalia, si ati hawapo, wanaangalia, hawawezi wakasimama wakasema no, huyu ni mjukuu wa Mtume na tunasimama na yeye. Kwa hivyo hizo ndo tabia za watu wa Kufa. Lady Zainab alikuwa anataka kuwaonyesha. Ya pili, baada ya kuonyesha tabia zao, alianza kuongea kuhusu Imamu Hussein ni nani, huyu ambaye mmemuua ni nani? Na ndio sababu anasema kwenye hotuba yake Maadani Risala, huyu ni mtoto ambaye ametoka Chini ya risala, yani risala yote ya Uislamu imeshuka kwa mtume ambaye ni babu yake. Pia kuna manaru hujjatikum, kwamba yeye ndio hujja mbele yenu. Kitu chochote ambacho mnakihitaji au mnataka kukifanya, inafaa yeye atoe nini? Atoe mwelekezo. Na kama kuna shida yote ambayo itawakumba, mtarudi kwake ili aombee kwa Mwenyezi Mungu hiyo shida itoke. Na akasema kwenye madra sanadikum, kwamba nyinyi mnadepend kwa Imam Hussein kwa vitu vyote ambavyo vinaweza vikawatokea, lakini hivyo hivyo mmemuua, yaani mnaua kitu ambacho kinawasaidia. Unaona? Kwa hivyo alikuwa anawaeleza ukweli Imam. Baada ya kueleza ukweli wao, akaeleza kwamba huyu ambaye mmeua ni nani, kama walikuwa hamjui. Baadaye akakuja kuongea kuhusu hiki kitendo ambacho mmekifanya ni kitendo kipi? Sio kitendo cha kawaida. Tunaambiwa kwamba miongoni mwa hotuba yake akiwa Kufa ni kwamba alikuwa anawauliza kwamba baada ya kumuua Mtume, kuna aya moja kwenye Qur'ani inasema jitum shay'an idda, kwamba mmeleta kitu au mmekuja na kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza fanya. Kumuua mjukuu wa Mtume kwenye hii hali, yani mtu yote aweza akafikiria kitu kama hicho. Kwa hivyo mmekuja na kitu kibaya sana. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa yanshaqu al-ardu wa tahirra al-jibal. Yani hiki kitendo ambacho mmekuja nacho, kama ingekuwa tungekiweka kwenye jibali kwa mfano, jibali ni inaitwaje? Milima ingepasuka kwa ajili ya ukubwa wa hiki kitendo. Ardhi pia ingepasuka. Tukipeleka kwenye mito haingestahimili ukubwa wa hili tendo ambalo mmekuja nalo, kwa sababu alianza kueleza how big, yani ukubwa gani wa hili tendo ambalo wamelifanya. Mwishowe akakuja kuconnect kati between kuuawa kwa Imam Hussein na asli risala ambayo Mtume alikuja nayo, kwamba kumuua Imam Hussein ni kama kumaliza dini. Na ndio sababu Imam Hussein alisema kwamba mimi nimekuja ili kusuluhisha, kuleta suluhu kwa yale ambayo yameharibika kwenye dini ya babu yangu.
Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maana, watu wanaichukulia kama neno dogo, kwa sababu hao wenzetu wanachukulia kama neno dogo.
Ni kweli
kwamba Mtume aliposema Husainu minni wa ana min Husain, ni kwamba Husain anatokana na mimi na mimi natokana na Husain. Bimaana alichopitia Mtume mjukuu wake bado angelipitia.
Ni kweli.
Na ndio maana alikipitia.
Ni kweli.
Na ndio ukiangalia ni vitu ambavyo vinawiana. Enzi za Mtume alipigwa vita sana. Katika kuleta ni dini ya Uislamu, vita vingi vilitokea. Na ndio the same nani Yazid alivyoona huyu anaweza niharibia uongozi wangu, acha na mimi nifanye nini?
Nimalize mapema.
Naamini ni maneno mazito ambayo Mtume alikuwa nayo, kwa sababu kila kitu Mtume anachokitoa ama anachokitamka huwa kina uzito wake, ambao kuna wengine wanaichukulia kama ni rahisi. Ndio maana pia ukiangalia Mtume alikuwa na maana yake, kwa nini alisema ya kwamba na waachieni Qur'an vizito viwili, lithaqalain, na waachieni vizito viwili, Qur'an na Ahlul Bait wangu, kwamba nyumba yangu Mkivifata hamtaenda katika njia ambayo isiyofaa.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Na ndio sababu ni muhimu sana kusoma historia, si kama historia tu ambayo ilifanyika, bali kuisoma na kujua natija ni nini, kujaribu kupata moral side of it na kujaribu kutoa ndani yake akida, wamesimama na akida gani. Yani tusome historia ya kiakida, si kusoma historia kama ni tukio ambalo lilitokea tu zama na likaisha. Kwa hivyo kuua Imam Hussein ni kama kumaliza umoja wa Mwenyezi Mungu ambayo Mtume alikuja na ndio sababu tunaona tukiangalia kwenye hotuba ya Zainab alisema kwamba kabla hajaanza huyu Yazid alisema hakuna wahi ilishuka. Hii ina maana kwamba kupitia kwa kuua kwa Imam Hussein Anadhihirisha ama anaonyesha kwamba hivyo vitu ambavyo mnapigania sisi hatuviamini kwavyo. Hakuna wahi ambayo imeshuka unatuambia kwamba mtume amesema.
Kweli.
Amesema nini?
Na ukitaka kujua kwamba Yazid alikuwa anafanya vitu kwa kuweza yuwafahamu ni nini, kila uongozi wa Umayyad ulioingia ulikuwa unaingia kwa ajili ya ajenda ya kwa nini, ya kurevenge.
Ni kweli.
Kilichotokea nini wakati wa Mtume. Na nadhani katika matamshi ya Yazid ilikuwa ni dhihari kabisa ya kwamba wao akisema ya kwamba angalieni, naamini mababu zangu wataweza kufurahi kwa kile ambacho ama nimelipa kile ambacho walikuwa wamefanyiwa kupitia nani?
Ni kweli. Ni kweli.
Mjukuu wa Mtume.
Ni kweli. Sasa alikuwa na revenge kwa yale ambayo yalifanyika.
Kwa hivyo alikuwa na revenge. Ni kitu ambacho labda walikuwa wamekiweka ndani ya roho, kwa sababu naamini kama kweli Yazid alikuwa amelelewa na malezi ya kheri ama ni malezi ya nini, ni kwamba huyu Yazid huyu kupitia babu zake nadhani kina Abu Sufyan ama ni nani ama ni nani, wangekuwa wameelezea kwamba ilitokea hivi na hivi na tukawa hivi, tumeshika njia ambayo ni sahihi.
Ni kweli.
Lakini mbona ifikie mpaka mtoto kufikia kusema kwamba nime revenge walichofanyiwa babu zangu?
Babu zangu.
Ni kwamba ni kitu ambacho babu zake walieneza, si wote ambao walikuwa na Mtume.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndiyo
Yaani kutoka mwanzo walikuwa wanapanga kwa ajili ya hili.
kabisa.
Na wanajua siku moja itakuja kutokea kwamba sisi tutachukua uongozi.
Maana hata katika karne ya sahii ni kwamba kiongozi unaisimama na yeye, unaweza usimame na yeye, lakini sio kwamba kuna faida ambayo unaitaka. Kuna ajenda wewe mwenyewe pia unataka kuitimiza ajenda yako.
Ni kweli.
Ndiyo.
Kwa hivyo kufika hapo tunaona hizo ndio sifa au mambo ambayo yalikuwa kwenye hotuba ya Lady Zainab akiwa kule Kufa. Kuna pia yale yale mambo au mengine pia yalikuwa kwenye hotuba akiwa Sham. Nadhani tutakuja kuyaongelea insha Allah.
Naam, inshallah. Shukran sana Sheikh kufikia hapo, acha tuweze kuchukua break kidogo ili tukirudi tuweze kuendelea na mada yetu ambayo nadhani ni mada nzuri na uchangiaji wake pia unanifurahisha kwa sababu inafanya mtu apate uelewa zaidi wa nini tukio hasa la Karbala lilikuwa vipi na baada ya Karbala ama Bibi Zainab alikuwa na mchango gani haswa Karbala. Shukran sana.
Ni kweli insha Allah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Hussein ndani ya studio zetu za Mahditv umeweza kufahamu mawili ama mengi. Binafsi napata kujua mengi, na wanakuambia unapojitia katika ama unapojiweka katika viatu vya Bibi Zainab utajua ule uchungu ambao alikuwa anauhisi ni gani, lakini alikuwa na ile kwamba kila kitu ni qadar kwa Mwenyezi Mungu na kila kitu kina kheri yake, na bado hadi kufikia sasa tunakumbuka tukio la Karbala pia kupitia sauti ya Bibi Zainab. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako, tukiwa na Sheikh Hussein Patrova ndani ya studio zetu, anazidi kuelezea, kukudadavulia na kupa kina cha undani haswa kwa hutuba ya Bibi Zainab huko Sham. Naamini itakuwa vyema wewe kuweza kufahamu na kupata elimu na kumfahamu Bibi Zainab, na kumfahamu zaidi ni wewe pia kufanya research yako. Huenda Sheikh amegusia masuala ambayo labda yatakupa kuwaza ni nani huyu hasa Bibi Zainab, maana sio wengi wanamfahamu. Labda wewe unampa jina kwa kujua tu ili jina la Zainab na la mtoto tu wa Imam Ali, ama unampa jina Zainab kwa sababu umeangalia maana yake, lakini hujamfahamu Zainab mwenyewe pia alikuwa na natija gani ndani ya jamii. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, kurudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena Sheikh.
Shukran.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, tukirudi kwenye hotuba ya Bibi Zainab akiwa Sham, akiwa na Yazid bin Muawiya, tunaona kwamba Bibi Zainab alianza hotuba kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, alianza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha baadaye akaja akataja kwamba jaddi, akataja kwenye hotuba yake akianza wa sallallahu ala rasuli ala jaddi, jaddi yani babu yangu.
Hii haikuwa tu kwamba mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu kuna maana yake, pia kutaja jaddi kwamba mtume ni yeye ni jaddi ya mtume pia kuna maana yake. Yani kila neno ambalo alilonena Bibi Zainab lina maana. Mwanzo tuliposema pale mwanzo ni kwamba alikuwa anamshukuru kwa ajili ya propaganda ambayo ilikuwa imeenezwa kwamba na huu utawala wa Banu Umayya kwamba hakuna kwamba Bibi Zainab au Imamu Hussein au Imamu Ali hawana any connection na mtume, kwamba si nyumba ya mtume. Na walisema sana, ilienea sana kwamba Qur'ani ikitaja nyumba ya mtume sio hawa, ni wengine. Hasa ndio Bibi Zainab akaitaja kwenye hotuba yake kwamba mtume ni jaddi, babu yangu, mimi natokana na mtume huyu ambaye mmeua ni nani? Mjukuu wa mtume. Hiyo ni ya kwanza. Na kabla Bibi Zainab kuanza kutoa hotuba yake, kuna maneno ambayo umeyagusa na nani Yazid aliyanena kabla yake.
Ndiyo.
Na aliyanena kwa uwazi sana. Alisema bila kujali,
Bila hata aibu wala bila kujali chochote.
Kwanza alikuwa ameshika nini kwa mkono akisema anagonga meno ya kwenye kichwa cha Imam Hussein.
Subhanallah.
Ana furaha kwamba laita ashyakhi bibadri shahidu jaza al-Khazraj min waqi al-asal la ahallu wastahallu farhan thumma qalu ya Yazid la tashal laibat Hashim bilmulki fala khabara jaa wala wahi nazala. Haya maneno yalimgusa sana Bibi Zainab, ikabidi aongee sasa, atoe ukweli. Kwanza kwa Kiswahili anamaanisha kwamba laiti wazee wangu kule Badri wangeshuhudia hofu ya Khazraj kwa sauti ya mishale. Yani Khazraj walipokuwa wanafanya nini? Wanapigwa mishale, wangesalimia na kuanza kushangilia, basi wangesema ewe Yazidi usipooze, Hashimu walicheza na ufalme. Yani Banu Hashim walicheza na ufalme, lakini hakuna habari iliyokuja na hakuna ufunuo ulioteremshwa. Na amekataa kwamba hakuna wahi ilishuka kwa mtume, hakuna Qur'an wala hakuna chochote. Sasa hapo ndo Bibi Zainab alisimama na akaanza kusema, akaanza kumwambia ukweli. Kitu cha kwanza ambacho alikitoa kwamba Bibi Zainab alianza kutoa ukweli, vile vile alianza kutoa ukweli Kufa. Alianza kudhihirisha ukweli, yani mambo yamefanyika, ukweli uko wapi? Kwa sababu ni kama watu walikuwa wamechanganyika, wamechanganywa na habari ambazo zilikuwa zimeenezwa na ufalme wa Banu Umayyah. Mpaka wengine walikuwa kama wanaulizia, wanatoa shaka. Tunaambiwa kwenye wakati wa Imam Ali kuna watu kule Sham walikuwa wanatoa shaka kwa Uislamu wa Imam Ali. Kuna mwingine akauliza Imam Ali alipokufa, alipo ishtishadi ya Imam Ali, mwingine akauliza Imam Ali alikuwa anaswali? Alishtuka sana, Imam Ali aliuliwa msikitini. Kwa hivyo watu wa Sham walikuwa wamepewa propaganda kwamba hii nyumba si nyumba ya Mtume, na ndio sababu Lady Zainab alianza kwa kutaja neno jaddi. Na kwenye kutoa ukweli ambayo kwenye mambo ambayo yalitokea, ni poa pia anatoa Lady Zainab alitoa ukweli kulingana na yeye na msimamo wake na itikadi yake kwamba nyinyi mmefanya hivi, je, ina mchango gani kwangu? Na wote waliona waliokuwa hapo kwenye mambo ambayo aliona. Tunaona kwenye hotuba ambayo alitoa Kufa, tukinukuu tu maneno mara aitu illa jamila, yani hajapata haija affect imani yake. Yeye bado amesimama na imani na anajua kwamba Mwenyezi Mungu, chote ambacho kimefanyika kipo chini ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alibainisha ukweli Yazid ni nani. Kuna baadhi ya matamshi ambazo alikuwa anataja kwenye kipengele cha pili kwamba alikuwa anataja Yazid kama Yazid, si eti huyu ni Huyu ni kiongozi. Kama ni kuita jina anamuita ya Yazid au ya ibna Tulaqa. Kuna tamu ambayo Mtume ndiye aliwaita Banu Umayya. Lady Zainab pia akamtaja Yazid kwa hilo. Na unajua unataja na unataja kiongozi, si mtu wa kawaida, kwamba ukiongea neno baya tu lolote wewe haupo. Unaona? Lakini Lady Zainab kwa ushujaa wake alikuwa bado anataja uasilia wa Yazid ni nani. Na pale mwanzo Lady Zainab pia alituonyesha kwenye aya ambayo alianza nayo. Nadhani inatoka aya inasema wala yahsabanna alladhina kafaru innama numli lahum khairun li annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin, kwamba wale ambao wamekufuru wasidhani kwamba hivi vita ambavyo tunawapatia kwamba ni vizuri kwao, bali tunawapatia ili waongeze ithm, waongeze dhambi, walahum adhabun muhin, na baadaye watakuwa na adhabu ambayo ni kali sana kwa ajili ya hiyo. Kwamba hii aya la tahsabanna alladhina kafaru, anaongea na Yazid, na aya inasema alladhina, ina maana kwamba Yazid ni miongoni mwa watu ambao wamekufuru kulingana na maneno aliyosema pale juu kwamba hakuna wahi imekuja wala hakuna chochote ambacho kimeteremshwa. Kwa hivyo Lady Zainab alithibitisha kwamba kweli Yazid si Muislamu. Na contrary to propaganda ambayo ilikuwa imeenezwa kwamba huyu ni Amirul Mu'minin na wala ambao wameuawa wametoka kwa dhidi ya uongozi ambao uongozi wa kihalali. Kwa hivyo kipengele cha pili kwamba Lady Zainab kwenye hotuba yake alibainisha uasilia wa Yazid ni nani. Na ya tatu ni kwamba maneno ya Lady Zainab kwenye hotuba yake yalikuwa yanaonyesha ushujaa wake na hayakuwa na uoga wowote. Kuna baadhi ya vipengele, kwa mfano Amina al-Adl ya ibn Tulaqa, Amina al-Adl ya ibn Tulaqa, anaita Yazid na jina la Ibn Tulaqa wazi bila kuogopa. Na kuna majina mengine pia ameita Yazid na ameongea sana kuhusu huyo Yazid, maneno ambayo huwezi kuongea mbele ya leader ambayo unajua kwamba ni leader mzuri. Lakini Zainab kwa sababu alikuwa anajua Yazid ni nani, hakuona haya kuongea maneno. Aliyatamka ili watu wajue kwamba huyu naye ni nani, watu ambao walikuwa kule Sham. Na alikuwa kabla hajaanza kutoa hotuba, Lady Zainab ni kama alikuwa na nguvu fulani, kwa sababu the moment alianza kuongea kila mtu alinyamaza. Aliposimama tu na kuanza kuongea, watu wote wakanyamaza, wakaanza kumsikiliza. Sasa chochote ambacho alikuwa anasema watu walikipata vizuri sana na wakakielewa kwamba anataka kumaanisha nini. Na ndio sababu mwanzo kwenye hotuba ya Kufa aliyetoa ripoti hiyo hotuba alisema kwamba sijaiona mwanamke ambaye ana haya kama na ana haya, lakini ni matamshi yake ni kama ya Zainab. Hajaona. Yaani Zainab alikuwa na haya kama mwanamke, lakini akiongea maongezi yake yalikuwa na ufasaha na alikuwa hayana uoga wowote. Yaani tabia mbili tofauti ziliungana kwa Zainab kwa wakati mmoja. Pia kwenye hotuba yake mwisho alimaliza na kumshukuru Mwenyezi Mungu tena na akaomba dua kwenye hotuba yake ya mwisho akasema, Allahumma khudh bihaqina wantaqim mimman dhalamana. Yani amekubali qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu, akasema khudh bihaqina wantaqim mimman dhalamana, yani Mwenyezi Mungu chukua kwa haki zetu, haki yetu na Untakim, yani revenge kwa yule yote ambaye ametudhulumu. Alimwombea yule Yazid kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumpa revenge, aweze kurevenge kwa yale ambayo amefanya. Hapa tunaona kwamba Lady Zainab anajua kila kitu ambacho kimefanyika kiko chini ya mwelekeo wa Mwenyezi Mungu. Sasa yeye ndio alijua kwamba haya yatafanyika, lakini baadaye anajua pia tena kwamba hawa hawataenda bila kupata haki yao. Yani ata revenge kwa Yazid kwa niaba ya Ahlul Bait. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Lady Zainab kwenye hii dua anatuonyesha kwamba kwenye kila hali tumrudie Mwenyezi Mungu, tumwachie kila kitu na tumuombe yeye atuwezeshe. Yani tusiombe tu na tukae tutulie kwamba tumeshaweka kazi yetu kwa Mwenyezi Mungu atatufanyia. Tunaona Lady Zainab alikuwa anajaribu, alikuwa anaweka juhudi kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya baada ya Karbala, lakini hivyo hivyo alikuwa anamrudia Mwenyezi Mungu Anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba turevenjie kwa wale ambao wametufanyia.
Kabisa. Nadhani hotuba ya Bibi Zainab imekuwa na manufaa kwa sababu kitu kimoja ni kwamba ukiangalia hotuba yake ameanza na Mwenyezi Mungu, kisha na kumswalia Mtume.
Ni kweli.
Ukiangalia katika dua zetu tunaambiwa tukitaka ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu, ima ni kutakabaliwa dua zetu, tumtangulize Mwenyezi Mungu, tumswalie Mtume, kisha tuombe dua zetu na tumalize na kumswalia Mtume.
Ni kweli.
Sasa ukiangalia ni vitu ambavyo Bibi Zainab mwenyewe pia ameviweka mbele, na ni kwamba dua pia aliyoiomba Bibi Zainab ni kwamba legacy iweze kuendelea, yani haya maneno yasisahaulike.
Ni kweli.
Na mpaka wa leo tunakumbuka hotuba yake imesema nini, kitendo cha Karbala kilikuwa vipi.
Ni kweli.
Yani ukiangalia ni vitu ambavyo vina connection katika hotuba yake aliyoisema, ni kama matukio mazima yaliyotokea, lakini siku zote akasema mimi nakubali hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu, maana hakuwahi ipinga na hakuwahi question kwa nini ndugu yangu imfanyikie ndugu yangu, kwa nini ifanyikie familia.
Ni kweli.
Maana lengo la Umayyad naamini ilikuwa ni kuwamaliza Ahlul Bait.
Ni kweli.
Lakini kwa rehma ya Mwenyezi Mungu hakika ana nuri yake. Pia nadhani Mwenyezi Mungu ana sababu kwa nini Imam Zainul Abidin kuweza kuumwa wakati huo. Alikuwa kwa nini yuko vile? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa na nuri yake, alijua ndio Imam Hussein atafika uwanjani atatokea hivi, lakini pia hii haifai kufa.
Ni kweli.
Maana kiongozi lazima awepo kuhakikisha kwamba kuna ile guidance kule mbele. Maana ukiangalia dunia ya sasa, muulize mtu imamu wa zama zake ni nani, hajui imamu wa zama zake.
Ni kweli. Ni kweli.
Inakuwa ni mitihani mikubwa sana.
Ni kweli. Yeah. Na Lady Zainab kwenye kipengele ambacho umetaja kwamba mwanzo wa dua, mwanzo wa hotuba
Hakika.
alianza na kumswalia Mtume, mwishowe pia akamaliza na kumswalia Mtume. Na kwenye mafundisho yetu ni kwamba ili dua yako kukubalika, miongoni mwa masharti ya dua kukubalika lazima umswalie Mtume.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Usipomswalia Mtume dua ni kama haijakamilika.
Ndiyo.
Na kumaliza pia anamswalia Mtume na anaendelea na hotuba yake.
Ndiyo.
Kwa hivyo hiki kipengele cha kumweka Mwenyezi Mungu kwenye harakati zote ambazo za maisha kwa bibi yetu Bibi Zainab hakukichukulia kama kitu cha kawaida, na ni mambo ambayo wamerithi kutoka kwa familia, kutoka kwa baba yake na mama yake.
Ndiyo. Ndiyo. Hakika.
Tunaona pia Imam Hussein. Imam Hussein alipokuwa Karbala, muda mchache kabla hajauawa, vita havijaanza vita vyenyewe, siku ya 10 aliswali.
Ndiyo.
Alimkumbuka Mwenyezi Mungu kwanza, ndio akaendelea na vita. Yaani kwa kila hali tunaona kwamba wanamrudia Mwenyezi Mungu. Wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeendesha kila kitu duniani, na hii ni nyumba ya Mtume. Kwa hivyo kufikia hapo nadhani vipengele vinne ambavyo nimetaja ambavyo vinapatikana kwa dua kwenye hotuba ya Lady Zainab akiwa kule Sham. Kuna vingine vingi ambavyo vipo, lakini nadhani kwa ajili ya muda nadhani tutafikia hapo.
Shukran sana Sheikh, hakika ni mafunzo mema na ni furaha zaidi kuweza kumfahamu Bibi Zainab, mchango wake katika Karbala, maana hapo ndo Bibi Zainab tulimjua ni nani hasa.
Inshallah. Ni kweli.
Tulimfahamu yeye na ujasiri wake ni vipi. Na nadhani hiyo inaweza kuwa related kwa maisha ya mwanamke katika jamii ya sahihi.
Ni kweli.
Mwanamke je, anasimamia haki yake? Mwanamke je, anazifahamu haki zake kama mwanamke? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajamkhalifisha mwanamke. Mwenyezi Mungu amempa daraja yake mpaka Mwenyezi Mungu kuweza kumshushia sura nzima katika Quran, Suratul Nisa, bimaana mwanamke ana umuhimu wake. Na nadhani wanawake wengi ikifika katika jamii kuweza kufikia kuweza kufahamu haki zao, wengi hawajui haki zao.
Ni kweli.
Na ndio maana utakuta kuna wanawake wengine wanakandamizwa kwa ajili ya kwamba haezi pia kusimama kuongea ile haki kwamba hii ndio njia unapaswa kufanya.
Ni kweli.
Ndio kuna ile kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, lakini huyu je, unampa ule kwamba umekuwa kama wewe unamvaa yule mwanamke, unamfanya ahisi kama hana ule uhuru wa kuweza kuongea. Na naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke pia ile darja, na ndio maana mama zetu ni darja kubwa, ni nyayo ziko, I mean, pepo yuko chini ya nyayo za mama zetu.
Ni kweli.
Kwa hakika Bibi Zainab ni mfano mkubwa, na nashukuru sana Sheikh kuweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Naamini Mwenyezi Mungu akupe taufiki zaidi tuweze kuwafahamu hawa wanawake wema wa peponi ni kina nani.
Inshallah.
Shukran sana.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Hussein, naamini umeweza kufahamu mengi. Binafsi nimeweza kufahamu mengi na kumzungumzia Bibi Zainab is one of the best topics ambazo mimi napenda sana, na kumpenda Bibi Zainab kwangu ni kitu ambacho naamini pia wewe ukiweza kukipata utajua wewe mwenyewe kujipigania haki yako inamaanisha nini wewe kama mwanamke, kuwa na sauti katika jamii, sauti ya kihalali. Bibi Zainab alikuwa mwanamke ambaye ana stara kiuhalisia kikubwa sana, ana stara kubwa sana, ilikuwa haonekani uso wake, lakini sauti yake ilisikika na tukamjua Bibi Zainab ni nani. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.